Mimi nalia na bodi ya ligi, chama kinyume cha mchezo. Simba kacheza mechi kwanza, bodi ya ligi imepanga mechi ya dabi ni Benjamin kwa Mkapa. Nashangaa msemaji Ally Kamwe mtani wangu akasema mechi baada kufungwa na kushinda mechi ya JS Kabylie ya Algeria dakika 90 kamatika, wakashinda goli 3. Waona matokeo kule Misri kule ni draw bila bila, akasema dabi ni uwanja Amani. Hizo taarifa kazipata wapi? Kwa maana yake bodi ya ligi wanikamata hapa mkononi mpaka leo. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 10. Hakuna kuchukua hatua aina yote. Msemaji Danga African hayo mamlaka kapata kutangaza dabi. Dabi ni Zanzibar. Dabi imepangwa zote ni Benjamin Lupaso. Leo hii dabi inakuwa kama kila mtu anazungumza lake, msemaji anazungumza lake, huku bodi ya ligi anazungumza lake, mpaka Boimana akasema hizo mimi taarifa mimi sina taarifa hizo za mechi. Kumbe siku ya siku anajua kama ni mechi ni uwanja wa Amani, na kikanuni akavunja kanuni kwa siku 21 kabla. Kwa kanuni alivunja, kanuni aliweka bodi ya ligi na chama cha mchezo, vilabu vyote 48 wakavunja. Kwa maana yake hamna mpira Tanzania. Mpira Tanzania ni siasa, anayeharibu mpira huu ni Yanga African kulingana na uongozi wao. Nje ya uwanja hapa kumtuma marefari nje ya uwanja. Mimi unaona wenyewe goli ya Simba juzi la halali. Mimi namlaumu Nassor Mchui mtani wangu. Mimi Mchaga yeye Msambaa. Kukataa goli ya Simba ni yeye, ni hakimu. Weka kati. Si tunaona Ulaya kwa lina AC Milan kumkumkum AC Milan tena na Real Madrid. AC Milan kapiga goli kakataliwa. Kwa nini kaka goli kati? Asa wewe Nassor Mchui refari wa kati una sheria 17 unakata, unamsikiza Razimeni Nassor Kipanga kukata goli la Simba kusema ni offside. Hapana, yeye kwa sababu sheria 17 weka kati Nassor Mchui. Sasa leo unamfungia Razimeni tu na Tanzania 1. Unakwenda na unamwacha refari official Kayoko. Mdanga Afrika ndio anakawa Iresi. Nassor Mchui Danga Afrika ni. Kwa hiyo mechi nzima wanasema wanamkataa Kayoko. Leo hii Kayoko akomani za mechi nani kabisa. Manake nini? Sasa unamfungia marazima unamwacha refari Nassor Mchui. Ukitaka kumfungia refari, mfungie kwanza, sio mfungie, mshushe daraja. Sababu unamfungia mechi 6 kwa siku, ligi kisha warudishane uwanja kwenye pitch, wanapiga kifilimbi wanachezesha. Mpira Tanzania hawezi kuwa uonyeshe chama cha mchezo na bodi ya ligi. Karia tumemsifia sana, lakini hili kabolonga Karia. Walisikia hili kalibolonga. Tunamsifia sasa, kaanza vizuri huku nyuma, sasa kabolonga. Bodi ya ligi wote ni bogasi. Hadi mpira wale. Hakuna mtu wa mpira pale. Watu wa mpira hatakiwi nchi hii. Na kuzungumza ukweli, ukifuata katiba nchi ibara 21, raia ana haki kuhoji. Ukihoji unakamatwa. Ndio shida Tanzania hii. Ndio maana Tanzania mpira hauendelei. Afu chato juzi chani uwanja mweupe. Mwakani ni AFCON unakuta kwa mweupe tu. Kwa nini? Si hatupendi mpira. Si pia tunaletewa kulingana na chama cha nchi yenyewe hapendi mpira na chama cha mchezo. Karia mpira kacheza wapi? Walimtoa Kidao bure, Kidao kacheza mpira, kacheza Coast, kacheza Simba, walimtoa. Kidao kacheza mpira ule. Simba na Coast namba 8. Sasa ukamtoa Kidao, unakaa watu wengine. Yanga sema icheze nchi nzima. Bodi hii inapanga tarehe, tarehe ikapanguliwa. Ikapanga tarehe 25 wakacheza. Marefari toka nje, refari chamana hakuna cheza maelekezo. Kataa hilo. Penalti hapa Pacome sio penalti wanaweka. Maana yake mpira Tanzania unakufa na nyuma mwiko wanaua mpira na utaendelea. Mungu kamtia laana, kahamisha uwanja kapeleka kimataifa Zanzibar, kaishia makundi. Na juzi hivyo hivyo anategemea uchawi Yanga siku zote. Ndio maana mpira endelee. Ona tamba ndani kumfunga mtani kimataifa je? Mbona utambi? Mimi nataka nifahamu Yanga mimi mpaka sasa na miaka 43. Yanga yeye kupata kimataifa pointi 9 sijakuona. Yeye pointi 8 pointi 7. Maana yake anatamba kwenye ABC tu CRDB basi. Kuishi ndo kombe lake kumfunga mtani ndo anatamba mtani. Ndo shida Yanga Africa. Naomba mpira Tanzania hawezi kuendelea. Mimi ombi langu kabisa hilo na ile na bodi ya ligi tu. Basi. Weka watu mpira kagombea ni mayai chama cha mchezo kakataliwa. Kwa nini? Kagombea Julio mpira kacheza. Wao ni Ulaya, Kameruni, Samuel Eto'o kacheza mpira mwenye mpira wake. Wala Kameruni sasa iko kimpira juu. Maana yake mwenye mpira mpe mwenye mpira wake.
Tanzania hataki watu wacheza mpira. Ndio maana mpira Tanzania uendelee ulidimia. Ukuzima kwa mtu mpira hatakiwi. Watu wanajua Zanzibar. Wako na Mkwabi wanatamba sana, Mkwabi cheza magoli. Na Idi Kajuna nawasifia sana, nawapongeza sana. Na hapa bigi hapa. Wanapambana. Ile michoka ni Kadanga Afrikani, mlango mkuu aingi. Simba tu Simba kaikwepo. Faini hailipi kiongozi, inalipa klabu. Faini so kama una mapato ya uwanjani vingilio, unaogopa nini? Lakini mwenyekiti kama ni mwenyekiti wetu, ingia mlango mkuu, Simba nakufa. Na Yanga kamfunga Simba mara 6. Hajashinda kihalali. Maamuzi kama mwaka jana kurusha nyuma ngao jamii mwaka jana. Goli la Pacome ni offside, niko uwanjani. Ndalagija amuza Kayoko vipi? Kayoko ni lazima weka kati. Hata juzi mechi ya Zanzibar derby. Kayoko ni referee official. Unaona? Katoka jasho kama acheza uwanjani Kayoko. Kumbe ni official. Kama anatoka jasho, hakuna kukata dia, anafambia kakamata. Kakamata kumbe ni offside, asema offside. Dia mpaka kashika nani, sema ni mwalimu huko offside. Sasa mambo mawili tofauti. Kwa maana wenyewe kwenye wanajikanyaga kulingana wenyewe hawako serious chama cha mchezo. Mechi ya Dodoma Jiji, Dodoma Jiji wamefanya substitution sita. Sita. Leo hamna adhabu. Kipa kafanya ujinga ujinga nje ya ushirikina. Kipa hajafungiwa. Refa hajafungiwa. Faulo asema ni mwalimu kufunga mechi tatu. Sema ni mwalimu wako mpiga kiwiko juu kama mtu anaangalia mpira. Kafanya hivi jamaa kamshika kamtoa. Lakini waandishi habari kuna Hansi chuma cha Mjerumani Dominic Salamba lazima afungiwe. Refari akamuita mchezaji wa Dodoma Jiji akampa kadi ya njano na anaulizwa ile kacheza faulo huyu sio sema ni mwalimu, lakini kulingana na chama cha mchezo na bodi ya ligi ni siasa, wakamwazimu sema ni mechi tatu. Sikasema ni football, sisi tuna watu wengi, Simba na watu wengi, sisi tuna watu wengi. Sema mwalimu nani bana? Tumkosa sio mechi ngapi? Naona lakini upande wa pili juzi Jumamosi mtani wangu asikuwa na mke, wasemaji wote ni wake. Yeye mke anashangaa. Mtani wangu alikama mke ana wote, lakini kaandika barua Jangwani kuikashi bodi ya ligi, maana bodi ya ligi anaipanda kichwani bodi ya ligi. Kwa hiyo yeye ndio bodi ya ligi sasa. Mpaka leo ni tarehe 10 alikama amna adhabu ya yote kapewa. Kwa maana bodi ya ligi kaipanda kichwani na chama cha mchezo kakiweka mkononi. Na haiwezi kuwa mpira. Waige mfano nani Ahmed Ally au Kifaru. Kifaru mbona afungiwi Kifaru? Kwani wanazungumza football mpaka msimu waisha. Jakaya alimpa zawadi Ahmed Ally kwa kuzungumza Kiswahili fasaha, Ahmed Ally kampongeza. Lakini leo hii alikama anaongea utumbo utumbo, chama cha mchezo kimekaa kimya na bodi ya ligi. Tunakwenda wapi? Mpira utarudisha nyuma. Mtu akifanya kosa ni mwazibu. Kwa nini chama cha mchezo hakiko straight, hakiko serious? Manake wanaangalia upande mmoja. Nikurudisha nyuma ndio waandishi habari. Mgombea mwenza wa ligi ni GSM. Kuna timu za jezi miezi 9. Ukipiga milioni 3 kwa miezi 9 ni milioni 27. Hizo timu zimepewa hela zao mpaka leo. Hizo timu mpaka leo hakuna timu sio wake wa baba ya Gozani. Simba anacheza Red Arrows Zambia. Tunashinda 2-1. Goli la pili hapo Asadi Lunga. Sasa hivi Simba ipo na Bernard Bonson. Tuarudi uwanjani tarehe 11 kwenye dabi. Tukatoa mabango ya GSM. Bado sema toa mabango ya GSM ili ni kocha wangu ahojiwe Pablo. Kweli mpaka kwenye timu yakatolewa, tukamaliza njoo sasa. Tukamaliza pale ndio game ikaenda draw, lakini baba alipambana, lakini siamona si wa Simba mpaka sasa kupigania timu kama mnyonge sana. Kwa hili lazima sio ukemee na mwenyekiti wa klabu, lazima ukemee. Nishamaliza.